Mbunge wa Nyatike Omondi Anyanga alivamiwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana na katika nyumba yake hapa mjini Karen, Nairobi. Mbunge huyo alikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan ambapo anaendelea kupata matibabu. Hussein Mohamed anatuarifu katika suala la utovu wa usalama unavyoendelea kukithiri humu nchini.
Usiku wa Jumamosi katika eneo la Karen mjini Nairobi, mbunge wa Nyatike Edick Anyanga alivamiwa na watu wasiojulikana. Jamaa waliomvamia wanadaiwa kuwa ndani ya boma lake na kumshambulia aliposhuka kutoka kwenye gari lake. Majambazi hao aidha wanaripotiwa kuiba shilingi 200,000, simu za mkononi na vitu vingine vya thamani. Vioo vya gari lake vilidhihirisha wazi yale yaliyojiri hapa. Alikimbizwa katika hospitali ya Karen na kisha katika hospitali ya Aga Khan hapa mjini Nairobi.
How is the
Like Agosa is in for scanning.
Oh, For scanning, eh?
Is in for scanning. Yeah.
Wabunge waliofika hapa walitaka uchunguzi kamili kufanyika.
Tungependa kabisa serikali ichukue nafasi kibidi, tujue, tunataka tujue hii maneno imetokea wapi, eh? Hii maneno imetokea wapi kiwango ambayo anapigwa hiyo, hatuwezi kukubali kama wajumbe, hatuwezi kwa namna yote, eh? Kama serikali iko mkononi mwake ama raia ama ni nini ama ni wizi kawaida, tunataka tujue ni nini ambayo imefanya apigwe.
And there were about 4 attackers hooded, armed with AK-47 rifles. That is the information he gave me. So they struggled and they pinned him down and hit him on the head several times.
Mbunge huyo wa Nyatike pia ni mwanachama wa kamati ya bunge ya uhasibu wa pesa za umma PAC, kamati ambayo inakabiliwa na tuhuma za ufisadi. Ni hivi majuzi tu ambapo mbunge wa Kasarani Njoroge Chege alivamiwa na watu wasiofahamika kwake na gari lake kuibiwa. Maafisa wa polisi bado wachunguza kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai. Huku visa kama hivi vya uhalifu vikiendelea kujiri, maafisa wa usalama hawana budi kuwajibika, huku suluhu mwafaka ikitekana katika suala zima. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.